Alhamdulillah, Allah tupe pumzi za uhai, tukaribishe mwezi mtukufu unaotufikia, mwezi wa saumu, mwezi wa ibada na saada. Allah tuwafikishe tuwahi mwezi huu, iwe ni sababu ya sisi kurejea na kuomba tauba kutoka kwako. Sisi ni wakosefu na wanyonge, sisi ni dhaifu nawe una nguvu. Sisi ni waja wako nawe hufanya ulitakalo bila kushauri au kushauriwa, na usemapo kuwa basi huwa. Hapana kama wewe katika uwezo wa aina zote. Ni mfalme wa falme, ni hakimu wa mahakimu, ni mwenye amri juu ya amri zote, ni muamuzi juu ya maamuzi yote. Ni wewe wa pekee, huna mshirika, Bwana wa mbingu na ardhi na ulimwengu kwa ujumla. Vyote vipo chini ya arshi yako. Allah ujalie mwezi huu wa Ramadhan tutauanza uwe ni wenye neema nyingi za mazao, hewa iliyotulizana, maji yenye kupatikana maeneo mbalimbali. Allah tupe nguvu, tuzidishe ibada na tusahaulishe, bali tuepushe kabisa na matamanifu ya starehe za dunia kwa kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislam, popote ulipo, tambua uwepo wa Ramadhani hivi karibuni ni uimara wa dini na uthibiti wako wa imani, na hii ni nguzo. Basi hapo tuulizane mimi na wewe, kweli sisi ni Waislamu? Tumeamini? Uliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ulifahamu maana yake? Ile ilikuwa ni nguzo ya awali kubwa iliyozungukwa na nne pembezoni mwake za sala, zaka, saumu na hija. Sasa mbali ya kuwa ni nguzo, ni kiapo kile na mkataba kati yako na Allah kwamba nimekubali kuwa hapana mola ila Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Kwa maana ya kiapo kile ambapo tokea uchangani mwako siku ya kwanza tu ya kuzaliwa, kama mzazi alikuwa naye ni Muislamu, basi kilipitishwa sikioni mwako kwa kuadhiniwa. Ni mkataba, kwa maana utajifunga.